Hujambo na karibu mtazamaji, nimebahatika kupatana na Paulao, ni mmoja kati ya wale officials, lakini pia atakuwa anatueleza cheo chake. Karibu.
Kwa majina anaitwa George Paulao, ndio chairman wa sports ya Mtepeni na tumekusanyika hapa leo, ni siku ya pili ya mchano huu wa Brown Safari Tournament na kama tunavyoona mechi karibu kuanza baina ya Teki na Makio na tunashukuru sana MCA kwa kutolea hii tournament, tunakuza vipaji vya Mtepeni.
Sheria gani ambazo ziko katika hii tournament?
Kuu ni kuwa wachezaji wanaocheza tournament hii wanatoka wodi hii, hatutaki wachezaji kutoka wodi nyingine, kwa sababu tunataka kukuza vipaji kutoka kwa hii wodi yetu. Hatutaki vipaji kutoka wodi wale wodi zingine wajikuze vipaji kwa wodi zao. Sisi tunataka tukuze vipaji kwenye wodi yetu, ndio kesho tujivunie vipaji vyetu vya nyumbani.
Una wasia gani hasa kwa vijana?
Vijana watie bidii, wacheze mpira na nidhamu, kwa sababu baada ya hii tournament tutakuwa tuna select players kutoka kwa timu tofauti tofauti, tutatengeneza timu moja strong na tutawapatia exposure, tuwatoe katika mechi za nje kucheza na timu za kubwa kubwa za Kenya ili wapate kucheza kuonekana mbele mbele.
Shukran sana. Na katika mechi ambazo zimechezwa hii leo, Sunset imepata mabao 2-0 dhidi ya Sharpspear, Makio wakipata bao 1 dhidi ya Teki FC, Cherecheche nao wakitoka sare ya 0 dhidi ya Sun and Sun.